Bwana, kama nilivyokuambia tupo kwenye maeneo ya Otra na vibe ndio inaendelea sasa. Kuna piece fulani naziona hapa zimetulia, zimechili vizuri sana. Tunaenda kuzungumzia moja mbili tatu, tuangalie gharama zao ni za shilingi ngapi na zilitoka kwa nani. Tunajua nini ni siku wapenda nao. Kwa hiyo vibe kama lote vitu vimeanza. Oya, jambo. Salama dada. Mbona umekimbia sasa? Njoo basi tuongee kwanza. Bro, kama kawa.
Wapoa brother.
Vimo mengine.
Wapoa.
Na umetulia na watoto wazuri hapa.
Ya, tunapiga mastori.
I say siku wapenda nao, umedamshi kinyama. Kwanza nikupe hongera zako, umeshaye ni kweli.
Ah, shwari sana.
Sasa nilikuwa napenda niulizie vipi umetoka mwenyewe au
Ya, niko mwenyewe.
vipi sasa unatokaje mwenyewe na wakati ni siku wapenda nao na hapa naona umedamshi na watoto wazuri vipi kuliko unapenda kutuambia nini?
Ah, tumekuja kuangalia. Tumekuja kuangalia wapenda nao.
I say bro, unapenda kuniambia upo single kweli umekaa na watoto wazuri hapa?
Ya, mimi nipo single, sina mahusiano ya mapenzi, nipo single.
Sasa labda tungependa kufahamu, umetuambia upo single, kwa nini upo single na kwa nini unaona mahusiano? Kwa sababu tukiangalia wewe ushakuwa mtu kweli, mahusiano lazima uwe nayo. Sasa unatuambia upo single. Vipi hiyo kitu imekaaje bro?
Mimi sijawa na mahusiano kwa sababu sijampata ambaye anaonyesha kwamba anaweza akawa serious katika mapenzi. Na mapenzi ya kudandiana kwamba nipande leo kesho nishuke sina. Kwa hiyo nikimpata basi nitatulia, lakini sijawa naye mpaka sasa hivi.
Lakini ushawahi kupenda?
Kupenda, nishawahi kupenda, yes.
Yeah. Sasa tungependa kufahamu ilitokea nini hadi mkaachana hapa katikati? Kwa sababu kama ulishawahi kupenda na leo ndio sikuwa wapenda nao, mngekuwa wote pamoja. Sasa ilitokea nini hapa katikati?
Oh, yani mimi niliwahi kupenda lakini sio hapa. Mimi nilipenda nipo South Africa. Ndo nilipenda kule na Mzulu, tukapendana sana nini. So siwezi nikatoka naye kwa sababu yeye yupo mbali, yes.
Kanae au umeamua tu hautotoka na mtu au hujapenda hapa mazingira yetu? Na kwa nini hujapenda mazingira yetu? Kwa sababu ndio mazingira yetu ambayo tunaendelea kuishi hapa.
Yani Kempo ni kwetu bro.
Yeah.
Kempo ni kwetu, lakini mimi hapa nina miezi 3 tangu nifike Kempo, yes. Yani nilikuwepo hapa nikatoka nikaenda South Africa. Napigiwa simu. Okay, nikaenda South Africa. So nilirudi mwaka jana mwezi wa 9. Unaelewa? Yeah. Kwa mpaka sasa hivi sijawa na mahusiano ya mapenzi bado.
Mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, tupo hapa na tunaendelea kuongea na mapisi, watu ambao wanajielewa, watu ambao wamedamshi kinyama, ambao wameoa kabisa. Dada vipi?
Safi.
Za siku.
Mzuri.
Aisee, hongera sana, umependeza kinyama sana.
Asante.
Sasa tungependa kufahamu dada, umetoka mwenyewe au vipi?
Nimetoka mwenyewe kama jinsi unavyoniona hapo.
Aisee, na kwa nini sasa umetoka mwenyewe na wakati leo ni siku wapenda nao?
Mimi sishobokei siku. Kuna siku yangu muhimu.
Au ndo blaza amegairi kutoka na wewe au vipi? Tungependa kufahamu hilo.
Hapana, sijapenda mimi tu.
Lakini blaza yupo, amefanya gharama zote.
Hapana, hajafanya gharama.
Sasa ukiniambia hajafanya gharama, hizi gharama nani amezifanya? Ni baba, mama au nani?
Yaani hapa kuna cha baba wala cha mama. Hizi nguo zangu nishakazivaa, kila mtu ashaziona, nazijua. Kwa hiyo hakuna cha gharama.
Basi tungependa kufahamu ni kitu gani ambacho kimekutuma hadi ukaona iwe vizuri uje usherekee eneo kama hili, watu ni wengi.
Kwa sababu nilikuwa naboeka cha kwanza. Na ndio mara yangu ya kwanza kufika huku, sijawahi kufika huku. Kwa hiyo nimeona nije tu na mimi nije nione jinsi kuna ka vibe.
Ase, baada ya kufika huku mara ya kwanza kabisa kama unavyosema, ni kitu gani ambacho umekiona ni kizuri sana kimekuvutia ambapo unaweza ukarudia tena kuja huku siku nyingine, au ni kitu gani ambacho umeona ni kibaya hapa ambapo umeona kimekutoa kwenye mood kabisa?
Hapa kuhusu kitu kibaya sijaona.
Ni vizuri tu.
Mazingira ni mazuri, watu wamependeza nini, naona kapo kama kawaida. Kwa hiyo sijajutia kuja huku kwa leo.
Sasa lakini ushawahi kupenda huko na blaza?
Yupo mme
Vipi, unaweza ukampigia simu mawili matatu akatoa?
ni wa Ulaya, kwa hiyo mtu wa Ulaya nimpige simu tena.
Sasa ni Ulaya, hiyo yupo kule na wewe tupo huku. Yaani kufika kule ni vigumu sana. Vipi hayo mapenzi yakoje hapo?
Yakoje? Tunapendana, maana tushakuwa na mtoto, kwa hiyo tunapendana.
Yaani
Yeah.
kabla hajaenda mlikuwa mshazaa. Mapenzi bado ni moto moto au vipi, yamepungua kidogo?
Kireti tumependana jana.
I say nikushukuru sana kwa muda wako dada, na nikutakie sherehe njema.
Aya, asante. Na wewe pia.
Asante. Bro, vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa vipi, naona umedance kweli.
Kawaida brother.
Shout out sana.
Kawaida ndugu yangu.
Mbona yule ni mko wako au vipi?
Ule ni mke.
Mbona amekimbia sasa? Tuitie nani kwanza aje hapa tu. Tuongee mawili matatu.
Mama Faido. Anasikia hii.
Sasa I say bro, kuna vitu ambavyo kidogo tunapenda tufahamu kuhusiana na Valentine Day. Ni siku wapenda nao, kama wewe na mko wako umekuja huku kucelebrate. Tungependa kufahamu ni kitu gani ambacho kiliwatuma mje huku mcelebrate tofauti na kwenda sehemu nyingine, labda kwenda kwenye bar kunywa pombe, soda nini na nini, kutoa mawazo hadi mkaamua kuja hapa. Ni kitu gani kiliwatuma kufanya vitu kama na hivi?
Poa, swali ambalo umeuliza ni nzuri. Mimi cha kwanza mimi sikunywagi pombe. Huwa sikunywi kilevi cha aina yoyote ile. Kwa hiyo nikaona leo ni siku nzuri ya mimi kuja kupata nafasi ya kuenjoy na mke wangu sehemu kama na hizi, maana kuna watu wengi, vibe ni nyingi sana. Na mimi kidogo nje ni enjoy na mke wangu maeneo kama na haya.
Na ukisikia kitu kama Valentine Day ni kitu gani ambacho kinakuja kichwani mwako? Hii ni mara yako ya kwanza au mara yako ya pili au mara ngapi una celebrate pamoja na mke wako?
Yes, hii ni mara yangu ya kwanza. Ni mara yangu ya kwanza na leo ni siku nzuri tu, siku wapenda nao kama inavyojulikana na kila mtu. Leo ni siku wapenda nao na mimi na mke wangu sasa tuna miaka 2, nikaona kwamba acha kwanza leo nje kwanza ni enjoy na mke wangu kwanza, nje kwanza ni celebrate kwanza na wife wangu huko. It's my first time.
Basi tungependa kufahamu, tungependa kujua una kipi cha kuambia watu ambao wapo single, watu ambao hawapendi kuingia kwenye mahusiano, yani ukiwatazama kwenye kijiji tu unasema ah, I say mabachela sugu hao. Una kipi cha kuambia? Vipi wakufuate kama wewe au vipi?
Waoe, kuoa ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Waoe tu. Kila kitu kinawezekana na maisha ni haya haya tu. Wasiogope sana kuoa. Ni kitu cha kawaida.
Na watu ambao wanakimbia kabisa kucelebrate pamoja na mke wako, kwa sababu tumeona ili umetuambia ni mke wako na hili ni jambo nzuri sana kabisa, tukupongeze kwa hilo. Watu ambao wanakimbia kucelebrate na wake zao, wanakimbia kwa michepuko, una kipi cha kuambia?
Wameamua wao. Wao wameamua, kwa hiyo huwezi kumwamulia mtu. Mtu anaamua, kichwa cha mtu ndo serikali ya mtu. Kwa hiyo mtu anaamua anachotaka yeye.
Aisee, nikushukuru sana, nikutakie kila la heri na ukasherehekee vizuri pamoja na mke wako.
Haya bro.
Haya, si asante sana.
Pamoja sana.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Mo TV, bado tunaendelea kusakia pisi kali kapo bora ambazo zinaendelea kuingia hapa kwenye viwanja vya O3. Bado ni mapema sana kufika hadi saa 12 huko, ni kapo nyingi zitaingia hapa na zote tutaziona na kupitia kwenye TV ya Tajiri wa Mo.